Ni muda wa ibada na unaweza ukawa unasikia hata sauti kwa mbali za mvua na za ibada. Nimeona hasira ya Mungu inawaka ndani yangu na kwamba tumewaachia watu wa aina fulani tu kufundisha vitu vinavyohusiana uzazi ama nguvu za kiume. Nimeona nitoe fundisho la kina lenye uhalisia kuhusiana na nguvu za kiume anazotakiwa kuwa nazo mwanaume, kwa namna unavyotakiwa kuwa na nguvu za kiume ambazo kwa sehemu kubwa mwanamke wa aina yoyote atazihitaji, atafurahia. Lakini pia hata wanaume wanaweza wakafurahia sana kukuona, kukujua kwamba una nguvu za kiume kwa kiwango hicho. Nikufundishe njia, mbinu ya kimungu, sio hizi za madawa ya China au hawa waganga wa kienyeji au tiba mbadala sio nini. Nataka nikupe mbinu ya kuwa na nguvu za kiume ambazo mtu yoyote, mwanamke yoyote, mwanaume yoyote atakayejua una nguvu za kiume za kiwango hicho atakufurahia. Ikumbuke nimekwambia, nasema haya kwa sababu tumewaachia watu tu wanaoivuruga jamii wanapofundisha njia za kuwa na nguvu za kiume. Sasa nisikilize, kuna kitu mumechanganya wanadamu. Anyway, kwa sehemu kubwa wanadamu kwa sasa mumekuwa na akili kama ya mnyama, kama ya mbwa, na ndio maana fikra zenu zote mnajaribu kujikatana kwamba Mungu alikosea kutuumba baada ya vyote na kutuweka juu ya vyote, ila mbwa wanafikiri vizuri, wanyama wa porini wanafikiri vizuri kuliko sisi. Kwa mnajaribu kuwaiga. Naam, hata kwenye masuala ya nguvu za kiume au za kike muliwaiga wanyama, lakini kwa asili nguvu ya kiume haikuwa hii mnayojadili, haikuwa hii mnayojadili, haikuwa hii mnayofundishana. Nguvu ya kiume ni uwezo wa juu sana wa kuleta suluhu ya mambo, kutatua mambo. Hii nyingine mnayojadiliana ni nguvu ambayo wazungu wamewachomekea ili mujadili sana hayo, yawavuruge sana vichwani, na mwisho wa siku muwe mnafanya maamuzi mengi sana machafu na mabaya. Nisikilize sawa sawa, niguse kidogo, mulianzaje? Na hapa nitaongea lugha ngumu kidogo hapa. Mulianzaje kwanza kujikuta munajadili na kuwaza habari ya nguvu za kiume? Hapa sitasoma, nitakualetea tuikiza kichoko kwenye kitabu cha Mwanzo sura 2 na 3 hapa. Nataka ufahamu mwanadamu umepoteza asili yenye nguvu sana uliotakiwa kuwa nayo kwa sababu ya kuchukulia uharibifu kuwa ndo maisha, acha yaendelee tu hivyo hivyo. Lakini kwa asili ulikuwa na nguvu kubwa sana, na ilitakiwa awepo mtu atakayekuwa akijadili, akifikiri, akitafuta, akitafakari asili ya nguvu za kweli za mwanaume alizokuwa nazo. Unisikilize. Kwa sehemu kubwa inaonekana kwamba nguvu za kiume ndizo zinahusika na uzazi ama kuzaa. Tulianzia kwenye kuzaa, lakini sasa ziko kwenye kama kujiburudisha ama kumburudisha mwanamke ama kujionyesha ni kidume. Lakini nirudi nyuma, mwanaume cha kwanza kabisa alianza kuzini na mwanamke kama kitu Cha njia ya uzazi. Alijua ni njia ya uzazi. Sasa mimi nakurudisha kwenye asili ya nguvu za kiume au za mwanaume alizokuwa nazo, ni kwamba alikuwa hata hazai kwa kuzini na mwanamke kwenda kujifungua kwa uchungu. Mungu alisema kweli kazalianeni, lakini angalia anavyo produce, anavyomzaa mtu wa kwanza kutoka kwa mwanaume. Wakati huo haikufanyika tendo la wanyama hili ambalo ndo mnaliita tendo la ndoa, tendo la burudani, tendo la nguvu za, halikufanyika tendo hilo. Hiyo ndo asili ya nguvu za mwanaume. Kilichofanyika pale, ilifanyika mwanaume alilala, kuamka asubuhi akazaliwa mtu mwingine, akatokea mtu mwingine kutoka kwenye ubavu wake, akatokea mtu mzima ambaye moja kwa moja huanzi kufua nepi, hakuna atakayepitia eneo la hatari sana la kuzaliwa kwa mtu, la uchungu, la leba. Yani ni moja kwa moja tu mwanaume alizaliwa, alizaa kwa nguvu ya kiume ya kweli ambayo ndio tungekuwa tunaijadili, hasa mijitu fulani mipandikizi inayoitwa Mikristo, inayoitwa mihubiri, mikahaba iliyojaa umalaya vichwani, linasema linafundisha mahusiano na ndoa. Wenda wazimu tu na upumbavu, vitu ambavyo mtu hata akiangalia kwa wanyama tu anajifunza. Sio lazima mbwa mwenzake wewe, mbwa mwenzake wewe wa kilabuni na wewe ufundishe huyo mbwa tu, hata akiangalia. Ndio maana watu wengi hufanya zinaa, sio kwamba waishawahi kujifunza mahali, waishawahi kujifunza kwako wewe. Wanafanya zinaa kwa sababu waishawaona tu wanyama, mbwa, ng'ombe wanapandana, fisi na takataka nyingi. Sio lazima na wewe mbwa mwingine mpaka ukae ufundishe uharamia, ujinga na upumbavu. Asili ya nguvu ya Mungu, asili ya nguvu ya kiume ilikuwa ni mwanaume kuzaa pasipo zinaa. Tena mwanaume ndo aliyekuwa anazaa kwa asili, mwanaume ndo aliyezaa, sio kwa uchungu, sio kupitia kwenye makalio, sio kupitia sehemu mnaita sehemu ya asili. Hapana. Sasa ilitokeaje mwanaume kwanza kuzini kama mbwa? Alimwiga mnyama, kinachoitwa tunda la katikati. Sasa mimi nisithibitishe kwamba ndo hivyo, nikwambie iko nadharia, uko ujuzi, iko namna ambayo watu wanasema Biblia hapa ilijaribu kutumia tafsida kulingana na aina ya watu watakaokuwa wakisoma, lakini kilicho kiuhalisia ni kwamba Eva aliwaona wanyama wakiwa wanapandana, akakiona kile kinachofanyika, anachofanya mnyama wa kiume kwa mwanamke, kile kitu akawa anasema mbona hiki na kwa mume wangu kiko. Naongea jambo gumu sana, baya baya sana. Nataka nikufundishe jambo moja gumu sana, gumu sana, kile kinachoitwa tunda la katikati. Lugha fupi tu ya moja kwa moja ni hii. Tunda la katikati ni ile sehemu mnayoita sehemu ya asili ya mwanamke, na nyoka ni kile kinachoitwa uume wa mwanamke. Nafundisha jambo gumu, lakini najua wengi mnayafahamu. Ni kile hicho ndo ambacho ndo nyoka. Hao watu siku zote walikuwa uchi, walikuwa hawafanyi chochote, hawafanyi chochote. Eva aliwaona wanyama wakipandana, ndipo akasema mbona hiki wanafanya wanyama na sisi tunaweza. Akaanza kumshawishi Adam kitu ambacho Mungu alisema tunda la kati hiki sio mkifanya. Siwaambii kufanya zinaa au tendo la ndoa, Kufanya sio zinaa. Siwaambii kufanya tendo la ndoa ni dhambi, ni dhambi, ni vibaya. Fanya, lakini mwanaume kabisa, fikiria nguvu za asili za kiume. Yaani haya matakataka mengine haya, hata usipofanya mwezi, mwaka, miaka kadhaa, na we mwanamke hamjafanya kabisa, hamjafanya kabisa, mnafika mara kuwaza, kufikiria kufanya, ni kwa sababu ya unyama, umbwa uliowajaa vichwani na mimbwa inayofundisha inaitwa mihubiri ya mahubiri ya mahusiano.
Ni uumbwa umewajaa. Mhubiri unatakiwa ufundishe, uhubiri, ujadili nguvu za asili za mwanaume, za asili. Alikuwa ni mtatuzi wa mambo, alikuwa ni mtu ambaye mambo yanapoharibika alikuwa akiyapatia majibu. Palipo na machungu na mateso na maumivu alikuwa akiyapatia majibu. Kwa hiyo tunda la katikati ambalo Mungu alionya kwamba hilo msilile, sina maana mpaka sasa ndio maana kuna vitu vyakula vingi Mungu alivikataza, hakuvikataza kabla, akaja akavikataza, akaja akaviruhusu. Hii ni kwa sababu anaona sasa mijitu yenyewe hamuelewi kwa nini hiki anakizuia. Jambo ni hili, kwa nini Mungu alikuwa anazuia mwanaume asizinizini? Kwa nini alikuwa anazuia mwanaume asizini? Ni kwa sababu kitendo cha kuzinizini au kuzini hata na mkeo, hata unayemwita mkeo, kinachukua sehemu kubwa ya ufahamu wako kukitafakari kabla, wakati na baada. Akili ambayo ina wakati huo akili inapofikiri, unakuwa umechukua nafasi ya jambo muhimu ambalo lilitakiwa lifanyike. Na ndio maana hawa wazungu hao ambao sasa ndio wanawaendesha na kuwakoroga vichwa, wao wazinizini hivi. Hata mkiona mzungu anazini zini zini zini, ujue kuna show anaionyesha minyani mimbwa ili ige iseme na wazungu wanazini. Mzungu kabisa, wasemaji wanasema kwa sehemu kubwa hana muda hata kukutana na mke wake kwa siku nyingi sana, nyingi sana, nyingi sana. Mzungu hana muda wa kukutana hata na mke wake. Na ndio maana kwa mzungu hata tembea uchi sio jaribu. Jaribu ni kwa mimbwa. Mimbwa ndo ambayo binti akiwa na matako, minyama tu fulani iliyojaa mavi, akiwa na mimatako hivyo anasema ona misembwende, si milimbwende, si vimatako na kisehemu hicho mnachoita cha sehemu za asili, kisehemu fulani kichafu tu fulani, kibaya tu fulani, chenye muonekano tu fulani mchafu sana, mbaya sana, na vimazio utafikiri vya kinyani, kimepandisha na vishindilia hapa au kimeviweka vinatikisika hivi. Yaani sisi tunajaribiwa na upumbavu mkubwa sana kwa sababu akili zimevurugwa sana, na wazungu wanafanya kila namna, kwa sababu njia kuu ya kumfanya mtu awe katili na maamuzi mengi mabaya ni zinaa. Hata kama unazini zini tu sana mke wako, kwa sababu mpaka uzini zini sana na mke wako au mume wako, una mihabari mingi sana inayohusiana na zinaa. Yaani unasikiliza mimbwa mbwa ya virabuni inayoitwa mihubiri, inayofundisha jinsi ya kuzini, jinsi ya kumridhisha mume wako, jinsi ya kurudia, jinsi ya mimbwa yenye akili za mbwa, unaisikiliza sana hiyo. Na ndipo baadaye unajikuta tu unawaza muda wote tu kuparamia mmeo, kuparamia mkeo, shughuli zinasimama, ni wakati wa kazi, ni kuparamia tu, na mwisho wa siku lilo li mwanamke, hilo li mwanaume halikutoshi, kwa sababu una mihabari mingi sana ya aina mbalimbali za wanaume, aina mbalimbali za mimatako, aina mbalimbali za vimaziwa. Una taarifa nyingi nyingi. Ndio maana unajikuta mume haridhishi, mke haridhishi, hata hasa mnaoangalia sana mihabari ya mifundisho ya mimbwa inayofundisha, baada ya kufundisha nguvu za asili za mwanaume, inakufundisha hizi nguvu za waganga wa kienyeji za Wachina zinazotangazwa kwenye mitandao. Kunywa hii utakuwa unarudia mara 4, utakuwa unakaa kwa masaa kadhaa. Pumbavu, mwenda wazimu, nyoka, mwana wa michoka nyie. Na ndio maana hamunitaki niwemo duniani. Naacha kufikiri nguvu za asili za mwanaume za kweli. Sikia, baada ya zinaa, baada ya zinaa, baada ya zinaa kinatokea nini? Nisome katika Mithali. Nimekwambia ni muda wa ibada, lakini nimejikuta moyo unalipuka sana. Bwana ameweka jambo hili ndani ya moyo wangu, nifundishe, niwaambie nguvu za kiume. Tumeachia mimbwa tu. Mimbwa tu ndio inayozunguka kwenye semina na yani inakubalika sana, inapiga mpunga mwingi na misadaka mingi yenye laana tu ukiwa unapotoa watu. Mithali, nisome Mithali. Kwa nini? Kwa nini Mungu aliweka tahadhari? Na kwa nini mtu yoyote genius, Mtu yoyote genius huwezi ukamkuta akiwa kipaumbele na wanawake, kipaumbele ni kipaumbele na habari ya kuzini zini, hata kuzini na mke tu, kuzini na mke tu. Na ndio maana baadhi ya watu ambao walienda mbali sana na kutaka kufanya jambo fulani kubwa sana duniani, hata kuoa wakuoa, hao ndio wanaume, akina Yesu hao, akina Paulo hao, akina Yohana hao, hata kuoa Yohana Mbatizaji huoni hata familia zao. Lakini hata waliooa akina Musa, akina Petro, hauzioni hata familia zinapotajwa, huoni hata familia zinapotajwa kwamba wakaenda nyumbani wakawa wanazini, kukawa na bwata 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 bwata, kukawa na ngwene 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 ngwene, si watoto wakawa wangapi? Wenda wazimu tu na ujinga. Sikia katika Mithali hapa, sikia katika Mithali hapa, Mithali sura ya 6, Mithali sura ya 6 mstari wa 32 hadi 35. Biblia inasema mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, hafanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedhea yake haitafutika. Maana wivu ni ghadhabu ya mtu, maana wivu ni ghadhabu ya mtu, wala hatahurumia siku ya kujilipiza kisasi. Hatakubali ukombozi wa aina yoyote, wala hatakuwa radhi ujapomlipa vitu vingi. Azinie na mwanamke hana akili kabisa, hana akili. Sasa hapa Biblia imeenda mbali, yani sio azinie tu kule kuzini. Kuzini ni kule kuzini kitu ambacho hakijarasimishwa. Kuzini na mwanamke nje ya ndoa au kuzini kabla hujaoa hujamrasimisha. Huyu anayeandika hapa ndiye mmoja wa watu ambaye alijua akishazini na mwanamke wa aina fulani wa aina fulani wa aina fulani atapata kitu fulani kichwani kitaenda sawa, na baadaye akaja kutambua ya kwamba ni kujirisha upepo tu na ni ubatili tu na kujisumbua. Zinaa sio kiburudisho, sio kitu ambacho watu waitakiwa wajadili. Watu tutakiwa tujadili asili ya nguvu, asili ya nguvu za mwanaume. Ndio kulala na mwanamke kwa mujibu wa Biblia hii Agano la Kale na Agano Jipya sio dhambi, lakini majinius walifikiri nini? Je, walifikiri umbwa huu akina Yesu, akina Paulo, akina Yohana Mbatizaji, hata wale ambao walikuwa wameoa. Mnaona mijadala ya jinsi anavyozini, anavyolala na mke wake na takataka nyingi. Twende mbele, twende nikusomea andiko fulani hapa, nikusomea andiko fulani hapa, kusomea andiko fulani la mwanaume. Mwanaume alitakiwa ajadili kwanza burudani, burudiko, burudani. Wako watu walifahamu vitu hivi, burudani katika Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume, nikusomee burudani hapa, nikusomee burudani. Matendo ya Mitume sura ya 3, sura ya 3 mstari wa 19 anasema, tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Kuburudishwa kwa sababu ya kuwako kwake Bwana, sio kuburudishwa kwa sababu ya kuzini mara nne, kuzini na limbwa fulani linalotamani hata uume wako na maumbile yako yawe marefu, yawe makubwa kama ya mbwa, kama ya ng'ombe. Limbwa fulani, mbwa na mifundisho ya mimbwa. Sikia mwanaume, sikia mwanaume. Mwanaume aliandikiwa nini? Mwanaume aliandikiwa nini? Mwanaume aliandikiwa nini? Nianzie katika Mithali hapa, Mithali 31. Huyu ndo mwanaume. Unatakiwa umjadili mwanaume, kutaka mwanaume awe hivi, awe huyu. Mithali 31, Mithali 31 mstari wa 8 anasema, fumbua kinywa chako kwa ajili yake aliye bubu, uwatetee watu wote walioachwa peke yao. Huyo ni mwanaume anaagizwa, huyo ni mwanaume anaagizwa. Huo ndo wanaume. Mwanaume yoyote utakayekuwa na nguvu za kiume za kufumbua kinywa kwa ajili asiyeweza kunena na kuwatetea wanaweza kuachwa peke yao, ni mwanaume unaweza ukahitajika na mtu wa aina yoyote duniani, ukiwepo na baada ya kutokuwepo. Isaya 1, Isaya 1. Huyo ndo mwanaume, huyo ndo mwanaume.
Mstari wa 17, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Huyo ndo mwanaume, huyo ndo mwanaume, huyo ndo mwanaume, ndo anaagizwa mwanaume kamili, sio mbwa. Sikia Luka, nimalizie Luka hapa, malizie Luka hapa, malizie Luka hapa. Sikia huyo mwanaume, sikia huyo mwanaume, huyo ndo mwanaume. Luka sura ya 6, Luka sura ya 6 mstari wa 36, basi iweni na huruma kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma. Mstari wa 31 anasema, na kama mnavyotaka watu wawatendee ninyi, watendeni vivyo hivyo. Naitia dhambi kubwa, dhambi kubwa na makosa makubwa. Ni kitendo gani unatenda kina faida kiasi gani kwa mtu mwingine? Zinaa mnayojadili, zinaa asili yake ni mimbwa, tena mimbwa ya virabuni. Na ndio maana niwahi kuwajulisha kule nyuma kwamba ukimwona mhubiri yoyote anayefundisha sana mahusiano, zinaa, zinaa, jinsi ya kumridhisha mke mume, kwa sehemu kubwa hata mume aliye naye, hata mke aliye naye hajatosheka naye. Kwa sehemu kubwa lina michepuko mingi kichwani ama hivi hadharani. Hilo hilo ni mke wako inayofundisha sana, mingine imeambatana eti mke na mume, yote ni mialimu ya zinaa. Wewe kae chini, muulize mmeo, muulize mkeo, lakini kiuhalisia mume wangu, mke wangu ukoje? Atakwambia akiwa ametulia kwamba nimejaza wanawake wa aina nyingi kichwani, au wengine nachepukaga nao, ama nimejaza wanaume wa aina nyingi. Nimekujulisha nguvu za kiume, nguvu za mwanaume ambazo zinatakiwa ziwemo hata ndani ya mwanamke, ni kutatua mambo, kuleta suluhisho la mambo, kuwa faraja ya wanaolia au kuumia, kuwa mkombozi. Ndio maana tunasema hakuna mwanaume kama Yesu, hakuna mwanaume kama Yohana. Yesu anasema katika uzao wa wanawake hakuna mtu mkuu kama Yohana. Alizini kwa nguvu zipi za kiume na wanaume wangapi? Alifanya maamuzi sahihi juu ya kuwatoa watu katika namna zenye kuumiza wengine. Anasema msinyang'anye vitu, anawaambia maaskari, anawaambia watoza ushuru TRA, anawaambia wasifanye zaidi ya walivyowekewa, wasiumize watu. Uzao wa minyoka hii. Ama namwendea Herode, anamwambia si vema kuchukua mke wa mdogo wako Filipo. Anamtetea Filipo wakati ni askofu, michungaji, iko kufundisha jinsi ya kuridhisha mwanaume, jinsi ya kuridhisha mwanamke, jinsi ya kupata mihela mitajiri. Unapata mihela mitajiri, watoto wanaharibika. Sikiliza clip ya kina Mwakyembe na Catherine Kahabi, watoto wanaharibika mashuleni humo kwa ushoga na mitakataka mingi. Mmekazana, mnapata magari, mnapata nyumba, ndiyo mishoga ndio iliyo na hivyo vitu, na kwa sehemu kubwa mnakula misadaka yenye laana, mnaitabiria mijitu yenye laana. Mwanaume, fikiria ukombozi wa jamii yako. Popote penye kilio, popote penye dhuluma, popote penye upotovu, panyoshe. Hizo ndio nguvu za kiume zinazoweza kukaa ndani ya mwanaume na ndani ya mwanamke. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Tazama, mwamuzi wa mwisho yu karibu kuja. Heri atakayekufa kufungwa ama kuteswa kwa ajili apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Ni maana neno Maranatha.